الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Mutaabbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، لفكية جامع ما جاء في صلاة الليل. قوله رحمه الله: روى أبو هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. انفرد به مسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم asema: أفضل الصيام بعد شهر رمضان، somo iliyo bora kabisa baada ya somo ya Ramadhani ambayo ni ya faradhi, na bila shaka faradhi ni bora kuliko kinachopendekezwa katika sunna. Kwa hiyo somo iliyo bora baada ya mwezi wa Ramadhani shahrullahi al-Muharram, akaunasibisha kwa Allah mwezi wa Allah al-Muharram kwa sababu ya utukufu wa mwezi huu, shahrullahi al-Muharram, ambao biidhnillahi taala katikati yetu na mwezi wa Muharram kuna mwezi mmoja tu umebakia, Dhulhijja. Wa afdalu salati ba'da al-fariidha, na sala iliyo bora baada ya sala ya faradhi salatu al-layl, sala ya usiku. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله في هذا الحديث أن صلاة الليل أحب الصلاة إلى الله بعد الصلاة المكتوبة. Katika hii hadithi mahallu shahid, sababu hapa tuzungumzii saum, tutaka hiki kipande cha mwisho kuwa swala ya usiku ndiyo swala inayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya swala za faradhi, qiyamul layl. قال تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Allah awasifu waja wake ambao mbavu zao huachana na matandiko yao, maana waamka usiku, yad'una rabbahum, huku wakimuomba Mola wao, khawfan wa tamaa, kusanya baina hofu na kuwa na tamana kile kilichoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وذلك لأن القيام بين يدي الله خضوعا وتذللا في جوف الليل رجاء لما عند الله من أعظم القرب. Na hii ni kwa sababu kile kisimamo anachosimama mja mbele ya Mola wake akiwa mnyenyekevu Amejidhalilisha katika kiza cha usiku, atarajia yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni miongoni mwa ibada adhimu sana. ولأن قال لما فيها من صفاء المناجاة وقت هجعة الناس وسكون الكون. Ule wakati wa usiku mwanadamu akisimama kufanya ibada, muislamu akifanya ibada, ndio wakati ambao moyo wake uko katika hali ya safa na akili yake imetulia, kwa sababu watu wamelala na ulimwengu umetulia kabisa, peke yako baina ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Pale umsujudia Mola wako, muomba Allah subhanahu wa ta'ala. ولأن النفس تركن للراحة, na kwa sababu pia nafsi yapenda kuegemea katika upande wa raha na kupumzika, haitaki tabu. Walbaqa fil firash, na nafsi yataka kubakia katika tandiko. Wapo katika watu ambao wapata mashaka katika ile, kinapigana mtu na nafsi yake. Fafihi almashaqqatu illa ala alkhashi'in, ndani yake kuna mashaka, lakini hii nafsi ukiizoesha mwisho ya taladhadh, yastarehe katika ibada. Nafsi hakuna jambo la khairi isipokuwa ina uzito katika kwenda katika ile khairi, lakini ukafanya subra kwa kipindi kifupi tu utakuta ile nafsi imezoea kufanya ibada mpaka yafikia hali haiwezi kusubiri bila ya kufanya ile ibada. Lakini hili lataka mujahada, taka mtu apigane sana na nafsi yake. Siku ya kwanza utapata tabu, siku ya pili utapata tabu, tatu, wiki, wiki mbili, inshallah upate tabu mwezi mzima. Lakini ukishaizoea hii ibada mwenyewe utakuwa bila ya kuamshwa amka, wajua sasa hivi ni wakati wake. Sababu nafsi itakuwa haipati tena utulivu mpaka ifanye ibada kama ile. Lakini yote hii yataka mtu apigana nafsi yake. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yataka mujahada, Allah atakuongoza na kukuelekeza, lakini mwanzo pigana nafsi yako, pigana sana nafsi yako, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuelekeza katika kutekeleza ibada kama hizi. Na muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie. Kadhalika ufuate asbab zile ambazo ni za kawaida za kumsaidia mtu kuamka usiku. Kwa mfano kulala mapema. Umpata mtu alala saa 7, wewe tarajia kuamka wewe hata saa 10. Wacha saa 9, saa 10 utaamka wewe. Wewe mwenyewe umelala saa 7, 8, 9, 10, masaa matatu waweza? Labda uwe khariji, khawariji wale wa zamani wale tena, sio sasa. Hawa sasa pia ulala tu. Wale wa zamani tahqiruna salatakum ila salatihim, fanya ibada na hazikuwafaa chochote, walikuwa hawalali wale, isipokuwa kidogo tu katika muda. Lakini mtu ukilala kuchelewa huwezi, wacha kuamka qiyamul layl, kuamka salati al-fajr pia ni mashauri. Kwa hili jambo la kulala mapema muhimu sana. Kwa walala ukiwa umejipigia mahesabu kwa nitalala masaa 5 6, kwa hivyo bai saa 3:30 saa 4 mimi naweka kichwa na lala. 5 6 7 8 9 tosha, masaa 5 umelala vizuri, au 10 kwa mfano. Kalala masaa ukaamka kufanya ibada. Na kwa talib ilmu hili jambo ni dharuri sana, itamsaidia sana katika njia yake kutafuta ilmu. So kama tulivyotaja katika kikao kilichopita kuwa ilmu yahitaji amali, na talib ilmu ikiwa usiku wako ni kama usiku wa mtu wa ami hana ilmu, sasa tofauti yako ni nini wewe unaitafuta ilmu na yule asitafuta ilmu?
Kuna watu mpaka katika marakiz huwapa wenzao tabu sana kuamka. Haamki, msiangaliane naomba. Sasa hivi mtaanza angaliana. Wajua wenyewe. Na watu wasumbuana. Bali wengine wakiamshwa vita. Kwa nini? Kwa sababu usiku walilala kuchelewa. Chunguza usiku basi ya reta amelala kuchelewa katika lipi? Yategemea. Kuna wengine labda amelala kuchelewa fanya mudhakara, fanya murajaa Quran. Maaguli. Kini umkuta mtu amelala kuchelewa, pengine ni simu imemchelewesha kulala. Zunguka huku na huku na huku na huku. Shtuka saa 7, saa 8, saa 9, imebakia masaa mawili bwana. Ndio eti enda kulala. Huyo tamzungumza hapa mbele, dhaka rajul bala shaytanu fi udhunai. Huyo atalala atapitwa na alfajiri. Shetani atafanya kwake ndio choo. Usifikirie ile bala shaytanu fi udhunai, yani labda maana yake ni kuwa shetani anamfanya hivi sijui anafanya, ni mkojo wa shetani. Hebu kwa mfano mlevi akukujolewe binadamu, mlevi aje wewe umelala kisha kubwage wa mlevi bwana haeshi mikojo yake yaja tu churu wewe. Sasa mfikirie shetani mikojo yake itakuwa vipi kiwa huyu mlevi aweza kukuudhi wewe maisha yako sasa, ile mikojo itakavyokupa harufu. Hebu tasawar shetani atakuwa harufu yake iko vipi mikojo yake. Wewe wayabeba kila siku kwenye masikio. Yani anavokudharau shetani amekufanya wewe ndio choo chake. Ankosa pa kwenda aje kwako shwa. Abwaga wewe mkojo wake na wewe umelala tu, pengine afungwa na mdomo ama meza meza, kumbe ameza mkojo tu, hana habari. Ukiamka usikia kama masikio nziba ziba, ni yale basi. Mbona leo masikio mazito, sijui alikula nini yule shetani kumwagia mkojo wake. Endelea tu kulala. Hakuna watu ulala tu. Na ukiangalia sababu, kuna sababu hisi hizi asbab hisi na kuna asbab maanawi. Hizi asbab hisi kama kulala mapema, kuweka saa ambayo itakuamsha kwa mfano, au mwenzako akuamshe. Na kuna asbab maanawi. Qiyamul layli yataka mtu ajiepushe na dhunub na amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Amuombe sana Allah amwezeshe kufanya ibada, ndio ataweza kuifanya. Kwa awe na asbab zote ili aweze kupata utukufu wa qiyam, kwa sababu qiyamul layl ni utukufu, ni neema katika neema ambazo Allah huwapa baadhi ya waja wake, sio wote. Qala at-Tibi rahimahullah, ففي المشقة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. قال الطيبي رحمه الله: ولعمري إن صلاة التهجد لو لم يكن فيها فضل سوى قوله تعالى: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake na amka usiku kwa ibada, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, ni ziada ya sunna khasa kwa wewe. Na hii aya baadhi ya wanawavyuoni wamesema kuwa ni dalili ya kuwa qiyamu al-layli ilikuwa ni faradhi khas kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asa an yab'athaka rabbuka, na asa hapa ni hakika katika Quran, asa ni hakika Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua cheo chako, kupeki cheo kinachosifika. Na hii aya kaifasiri Mtume sallam akasema al-maqamu al-mahmudu ash-shafa'a. Akasema kwa hii maqam mahmud inayokusudiwa hapa ni shafaa ambayo Mtume sallam atawaombea wanadamu. وقوله تعالى تتجافى جنوبهم عن المضاجع إلى قوله تعالى فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين.
Wa ghairiha min al-ayat. Au Allah amewaandalia waja wake wanaosimama kisimamo cha usiku neema na starehe ambazo kama vile wao walifanya ibada kwa siri na yeye pia akawafichia, ili wakija wakiona wazidi kuwa na furaha, kama wanavyosema kwa lugha leo surprise, waone neema kubwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, haijui nafsi kile ilichofichiwa katika mambo yenye kupumbaza na kufurahisha macho. Jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo kwa yale mema waliokuwa wakiyafanya huko ulimwenguni. Na nyinginezo katika aya zinazungumzia qiyamul layl, nasema lakafahu maziya, yatosheleza alhamdulillah, kuwa hii ni fadhila kubwa sana Allah amehusisha ibada ya usiku. Thumma inna hadha alhadith fihi fadlu alfaraid, kisha katika hii hadithi kuna fadhila ya watu kuswali swala za faradhi na funga za faradhi, bimaana ibada za faradhi kiujumla. Wa uluu sha'niha, kwa jambo lake liko juu. Wa taqaddumuha fi alfadli ala an-nawafil, na kutangulia kwake katika fadhila juu ya sunna. Wa annahu ma taqarraba mutaqarribun bimithli ma ifturidha alayhi, hajajikaribisha mja anayejikaribisha kama kwa mfano wa kile alichofaradhishiwa, bimaana faradhi iko mbele kisha ndio yafuata sunna. ولهذا لما ذكر صيام النفل جعله بعد الفرض. Tazama hapa Mtume afdalu siyami ba'da shahri Ramadhan shahru Allah al-Muharram, kwa hivyo kataja baada ya faradhi. ولما ذكر صلاة النفل جعلها بعد الفرض، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Akaitaja sala ya usiku ambayo ni ya sunna ni baada ya faradhi. وقد جاء في الحديث القدسي وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه أو مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Kwa mwanzo ni faradhi, hajajikaribisha mja na kile kinachopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama kile alichomfaradhishia, na hata wacha mja kujikaribisha na Mola wake kwa swala za sunna, somo za sunna, sadaqat na nyinginezo katika mustahabbat, mpaka atapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar! Hii ni daraja kubwa sana, wa Allah awe yukupenda wewe ni jambo ambalo wako baadhi ya watu walidai na hawanalo. Waqalat alyahud wan-nasara nahnu abna'u Allah wa ahibba'uhu. Allah sema qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Kwa wako wanaojidai twapendwa sisi ndio tunaopendwa, lakini haya masala si kudai wewe wapendwa. Zingatio kubwa liko ufanye amali ambazo zitakupelekea wewe upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akikupenda basi wewe umefaulu. Na hii hadithi maarufu kama hadithu alwali, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Kwa huyu wali wa Allah si kwa eti ana kofia rangi fulani, sio anajilemba. Kuna wengine hujifunga mijilemba ya kijani mikubwa. Siku moja anapishana jamaa wawili mikhurafi, mmoja muona mwenzake ala inna awliya Allah, yaji yule mwingine ajibu la khawfun alayhim wala hum yahzanun, ati wao mawali makhurafi. Khurafi alikuwa wali lini? Lini khurafi alikuwa wali? Mubtadi'. Allahu musta'an. Inuma hakadha wako hivyo jamaa, wallahu musta'an. Mshike mkono Hussein. Hussein kwa sawa? Tayeb, inshallah. Kwa hiyo jambo la wilaya nataka amal, na katika amal ambazo zampelekea mtu katika daraja kuwa huyu ni kipenzi wa Allah, mwanzo atekeleze nini? Alfaraid, yale aliyofaradhishiwa na Allah. Kisha juu ya faraid atekeleze na nini? Mustahabbat.
Kile ambacho kimependekezwa kwake kukifanya. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahab ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Kwa hiyo mwanzo faradhi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendeleza na kusema wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Kithirisha sunna baada ya faradhi, utafikia katika daraja ya kuwa wewe wapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akikupenda hakuna anayeweza kukugusa na chochote, bali anayekufanyia uadui huyo ametangaza vita na Allah. Allah ashatangaza akisema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Khalas, umetangaziwa vita na Allah ukimkaribia kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fataqarrubu ila Allah bin nawafil yakunu ba'da almuhafadhati ala fara'id alislam. Kwa hivyo kujikaribisha kwa Allah na ibada za sunna ni baada ya mtu kudumu katika faraidh au kutekeleza faradhi zile alizofaradhishiwa katika Uislamu. ولهذا قال ابن حجر رحمه الله تعالى نقلا عن بعض أهل العلم، ابن حجر العسقلاني رحمه الله akiwa nukuu kwa baadhi ya wanaovyuoni yasema, man shaghalahu alfardhu an an-nafl fahuwa ma'dhur, yule ambaye atashughulishwa na faradhi kutokamana na sunna basi ana udhuru, sababu yuko kwenye faradhi, faradhi imemshughulisha kutokamana na sunna, ma'dhur. Kwa mfano, ameingia msikitini, yuko njiani, amepata msikitini swala ishakimiwa tayari, salatu alfajr, akaingia, hajaswali rakaa mbili za qablia. Hapa atafanya nini? Ataingia pamoja na imam aswali swala ya faradhi. Kwa huyu ameshughulishwa na faradhi kutokamana kutekeleza nini? Sunna. Ana udhuru katika hili, ana udhuru katika hili. Lakini yasema waman shaghalahu an-nafl 'an al-fardh fahuwa maghrurun, ama yule anayeshughulishwa na sunna kutokamana na faradhi basi huyo ameghurika, ahadai nafsi ya ahada nafsi yake. So kile anachokifanya ni makosa moja kwa moja. Aswali qiyamul layl usiku mzima, ikifika karibu na alfajiri walala, kisha alfajiri yampita. Sasa mfanya nini? Yani ndio mfanya kitu gani? Na hii haimaanishi uache qiyamul layl, la, ujipange, jipange uwe waweza kutekeleza yote mawili. Lakini ikiwa qiyamul layl ya kupelekea wewe waswali qiyamul layl ikakupelekea wewe kukosa alfajiri, basi ikiwa ni kupima baina hivi viwili, bora uipate salatu alfajiri kwa jamaa, sababu ile ni faradhi, kuliko kuswali qiyamul layl ukawa cha alfajiri, sababu ile ni sunna mustahaba. Kwa hili ni jambo muhimu sana, na huu ufahamu mara nyingi shetani huwachezea baadhi ya watu, ukamwona ashughulishwa kutokamana na faradhi kwa kutekeleza jambo ambalo na nini la sunna, na akajiona yuko karibu sana na Mola wake, kumbe si kweli, ajidanganya tu, ajidanganya kabisa. Kwa iwe kile ambacho kitakushughulisha mwanzo kabisa ni faradhi, kisha ndio kifuate kile ambacho ni mustahaba katika sunna. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.